Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Darsa yetu tutazungumzia kuhusu salahul qulub, utengemeavu wa moyo, utengenezaji wa moyo, au vile vile tunaweza kusema kutengenea kwa nyoyo. Hii maudhui inahusiana na tazkia, na tazkia maana yake ni kusafisha moyo, na ni mada ambayo inahusiana na akhlaq na tabia njema. Kwa nini kuna umuhimu kwa Muislamu kusafisha moyo wake? Kwa sababu Muislamu ni mwanadamu ambaye ameumbwa kutokamana na moyo na mwili. Mwili una chakula chake na moyo una vyakula vyake, na moyo ni mahala ambapo mwanadamu hutaamaliana na muumba wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna dharura sana ya mwanadamu kutakasa moyo wake na kila jambo ambalo litakuwa ni lenye kuharibu moyo wake na kuchefua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na viungo vyake, wajaala likulli udhwin minha kamalan, Mwenyezi Mungu akajalia kila kiungo katika viungo vya mwanadamu kuwa na ukamilifu wake. Idha faqadahu ahassa bil alami, akikosa ule ukamilifu alioombia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kile kiungo, basi anahisi maumivu. Na katika hivyo viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba katika mwili wa mwanadamu, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba moyo wa mwanadamu kuwa ndiyo mfalme wa viungo vyote vile viliomo ndani ya mwili wake. Tena akajalia kwamba ni mmiliki kiukamilifu. Sasa akiukosa ule moyo, basi husibiwa na maradhi na maumivu, akawa ni mwenye kupata hamu na maudhiko na huzuni, kama alivyosema Ibnul Qayyim katika kitabu chake Zadul Maadi kurasa 604. Basi walihadha, na kwa sababu hii, la tajidu fajiran wala fasiqan wala asiyan wala kafira, hutampata mtu mwovu wala mtu mkosaji maadilifu wala mtu mwenye kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu wala kafiri, ila utampata akiwa ana maradhi ya moyo, ana hamu nyingi, ana huzuni nyingi. Namna atakavyokuwa yule mtu, Namna atakavyokuwa yule mtu, hata kama ana nafasi katika upande wa maisha yake, ana majumba makubwa, ana magari ya fakhri, ana vingi ambavyo anauvimiliki, lakini kwa kuwa yeye amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utampata kwamba anaishi katika dhiki nyingi, huzuni nyingi na matatizo mengi ambayo yanahusiana na moyo wake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yoyote mwenye kupa mgongo utajo wangu, basi bila shaka atakuwa na maisha ya dhiki katika hii dunia, na tutamfufua siku ya Kiyama akiwa kipofu. Suratu Taha aya 124. Na tukiangalia watu vile wanavyoishi, wale ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokosa uadilifu na waliokosa uchamungu, tunaona kwamba maisha yao ni maisha yaliyojaa matatizo. Utapata mtu anamiliki mali mengi, lakini hawezi kulala bila ya kutumia tembe. Kuna kisa kimoja kimesimuliwa na Sheikh Muhammad Hassan, asema alikwenda Amerika kwa safari ya ulinganizi, kuwalingania watu kwenye Uislamu. Katika safari hiyo, katika kuwatembelea wale ambao ni Waislamu, wakaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa amekuja kutoka nchini Misri. Wakaanza kugonga mlango wake ili aufungulie. Wakagonga mara kadhaa. Alipofungulia akawaambia, mimi nilikuwa nimetayarisha kamba na nimekuwa tayari nataka kujitoa uhai, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma nyinyi, mumekuwa ni sababu ya mimi kubadilisha uamuzi wangu na niishi maisha mengine mapya. Shekha akamuuliza, kwani ni jambo gani haswa ambalo limekufanya wewe kuchukua uamuzi huo kutaka kujiua? Akasema, mimi ninamiliki mali mengi, ninaishi maisha ya wasaa ya ukunjufu, lakini mimi naona sababu kubwa ambayo inanifanya mimi kuhisi dhiki ndani ya moyo wangu ni kwa mimi niko mbali na Uislamu wangu. Basi kisa hiki ambacho nimekisimulia na visa vingi sana, tunakuta kwamba mwanadamu wakati anapoupuuza moyo wake kwa kuushughulikia, kwa kufuata maamrisho ya dini yake na kufuata maadili ya Uislamu, basi anasibiwa na maradhi mengi ya moyo na anaishi maisha ambayo hayana raha. Walqalbu huwa mahallu nadhri llahi, huu moyo ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopaangalia, anapopatazama. Wa islahihi yadhmanu alfawza walfalah wassaadata fi dunya wal akhirah. Wa islahihi, na kuutengeneza huo moyo, yadhmanu alfawza, huhakikisha kufaulu na kutengekewa katika maisha ya dunia na ya akhira, na kupata utengamavu huu wa moyo inabidi mtu afanye bidii ambayo inayolingana na umuhimu wa jambo hili. Bila shaka kila tendo jema huingiza katika moyo wa yule mwanadamu Muislamu nguvu za kiimani na huongeza utengamavu wa moyo, na kila jambo ambalo kwamba ni kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila dhambi anayoifanya mwanadamu basi hupunguza utengamavu wa moyo wake. Kwa hivyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja namna gani moyo unavyoathirika kwa sababu ya fitna na matamaniwa. Akazungumza kwa maneno ambayo ya kina kabisa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan uda. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam kwamba majaribio au mitihani huwasilishwa kwenye nyoyo kama mkeka unavyofumwa, kijiti moja baada ya kingine. Sasa Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa ayu qalbin ushribaha nukita fihi nuktatun sauda. Katika kufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweka wazi kuhusu moyo namna unavyoathirika kwa hayo majaribio na mitihani, asema hivyo basi moyo wote uliokunywa au kupenda ulitiwa doa jeusi ndani mwake. Moyo wote Unaokana, moyo wote unaokataa yale majaribio, basi hutiwa doa jeupe ndani mwake mpaka zinakuwa kama nyoyo mbili, mmoja ni mweupe kama jiwe la thamani. Hivyo hakuna mtihani utakaoweza kumdhuru maadamu mbingu na ardhi zinadumu. Na mwingine una weusi na giza kama kikombe, hajui lililo sawa au kukemea mabaya isipokuwa kile anachonyeshwa kwa utashi wake. Hadithi hii ni muttafaqun alayh. Sasa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha namna gani moyo unavyoathirika kwa sababu ya majaribio na kwa sababu ya mitihani. Mitihani na maasia. Kwa hivyo majaribio na madhambi hutia weusi moyoni na kuyakana na kuepuka hutia nuru na kufanya moyo uwe mweupe. Madhambi ni kama sumu kwenye moyo. Usipouua ule moyo wa mwanadamu, basi unaodhoofisha kabisa. Na ikiwa mtu ni mdhaifu, hana nguvu, hataweza kuyastahimili maradhi. Ndiyo Abdullah bin Mubarak, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema niliona dhambi zinaua nyoyo na unyonge unaweza kusababisha uraibu. Kuacha madhambi ni uhai wa nyoyo, na bora kwa nafsi yako ni kuziacha. Kwa hivyo kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ewe Mola wangu, utakase moyo wangu dhidi ya madhambi kama vile nguo nyeupe inavyotakaswa na uchafu. Imepokewa na Al-Bukhari. Aidha alisema, ewe mgeuza nyoyo, uimarishe moyo wangu juu ya dini yako. Imepokewa na At-Tirmidhi na Ahmad. Alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba moyo ndiyo chanzo cha utengenezaji wa matendo ya mtu. Pia alisema, kwa hakika kuna pande la nyama katika mwili ambalo likitengea pande hilo, sehemu nyingine ya mwili wa mwanadamu unachengea, na likiharibika, basi sehemu iliyosalia ya mwili wa mwanadamu itaharibiwa kwa sababu yake. Jueni kuwa huo ni moyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari. Kwa hivyo kuweka moyo vyema ni jambo la lazima, kwani uhai wa nafsi na kukubaliwa kwa amali zetu zote na kuuponya dhidi ya maradhi yake yaliyojazana katika zama zetu ni jambo linalowezekana maadamu mja mu'min Muislamu anafuata hatua 10 zifuatazo. Kwa hivyo katika hatua ya kwanza ambayo inakuwa ni sababu ya mtu kupata utengamavu wa moyo wake, maarifatu asma'i wa sifati llahi wataabudu bimaaniha, ni kujua majina na sifa za Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya hayo majina na sifa zake. Hakika kujua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake ni katika elimu tukufu, ni katika ujuzi mtukufu na ni katika matendo ambayo yanayoshikamana na moyo, bali ndiyo msingi wa utengamavu wa moyo. Wakati moyo utakapomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yule mwanadamu atakuwa anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wake, akimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye mlezi, msimamizi, ndiye mweza, ndiye mwenye nguvu, ndiye msikizi, ndiye mwonyaji, mwenye kuona, ndiye mwenye hekima, ndiye mwenye kusamehe, ndiye mkarimu, ndiye mwenye huruma, ndiye mtoaji, ndiye muumbaji, ndiye mwendeshaji wa mambo yote, ndiye mtoaji riziki. Kwa hivyo mwanadamu akimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina yake na sifa zake, inakuwa ni sababu muhimu ya moyo wake kupata utengamavu na kupata kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Na kila jina ni sifa ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jina na kila sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya moyo wa mwanadamu kuwa ni wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa na kuwa na matumaini na yeye na kuwa na ikhlas, kufanya ibada kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na unyenyekevu. Na mambo haya yakipatikana katika moyo wa mwanadamu, basi ndiyo chanzo cha utengamavu wa moyo wa mwanadamu, tena ni daraja iliyo juu kabisa. Na kwa hakika hakuna dawa ambayo inakuwa ni sababu ya utengamavu wa moyo bora zaidi kuliko mja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Hasa mwanadamu wakati anapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake na sifa zake, basi bila shaka ule moyo wake unapata athari kubwa sana ambayo inapelekea ule moyo kupata utengamavu mkubwa. Mwenye kuyahesabu majina ya Mwenyezi Mungu 99 na akayaabudu kwa kupitia majina hayo, basi bila shaka amepata utengamavu wa moyo uliokamilika. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, mwenye kuyahesabu ataingia peponi. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Na maana ya kuyahesabu hayo majina ni atqanaha, ni kuyajua vizuri yale majina, watadabbara maaniha, na akayazingatia maana yake, wa amila bimuqtadaha, na akatenda kwa muktadha ya yale majina. Na jambo hili linahakikisha moyo kuwa ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni wenye kupata utengamavu wake. Ibnul Qayyim katika kufafanua maana haya asema, fa idha faqadat al-ainu ma khuliqat lahu min quwwati al-ibsar, jicho likikosa nguvu ya aliyoyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuona kwake, na sikio likakosa nguvu yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyumba nayo, kawa lile sikio halisikii, na ulimi ukakosa nguvu ya kuzungumza na kuongea, basi bila shaka hivi viungo vitakosa ukamilifu wake, vitakuwa ni viungo ambavyo vina upungufu. Na bila shaka moyo wa mwanadamu umeumbwa kwa ajili ya kumjua muumbaji wake ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpwekeshea Mwenyezi Mungu ibada zake, na kufurahika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yake, na kuwa na furaha katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuridhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wa an yakuna ahabba ilayhi, na awe Mwenyezi Mungu kwake anapenda zaidi, anampenda zaidi kuliko chochote kingine. Wa arja indahu, na awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumainia zaidi, ana matumaini zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa zaidi katika moyo wake kuliko mtu mwingine yoyote na kuliko kitu kingine chochote. Wala hakuna neema, wala hakuna furaha, wala hakuna utamu, bali wala hakuna maisha isipokuwa yapatikaniwe mambo hayo katika moyo wa Muislamu. Sababu ya pili ambayo inakuwa ni sababu ya utengamavu wa moyo Ni taalluqul qalbi billahi wahdah, ni moyo wa Muislamu ushikamane na Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu fataalluqu bighairi llahi balaun adhim, kushikana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu, moyo kushikana na asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni balaa kubwa sana. Na mwanadamu anapopenda kitu ama anapompenda mtu na anapopenda chochote ambacho si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwadhibu kwa mapenzi yake ya kile kitu anachokipenda, ama humwadhibu kwa mapenzi yake ya kumpenda yule mtu, kwa sababu moyo uliumbiwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye akabadilisha, akatoa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na badali yake akaweka mapenzi ya kupenda kitu ama kupenda vitu ama kuwapenda watu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwadhibu kwa vile anavyovipenda ama kwa wale wanaompenda, anaowapenda. Na furaha ya moyo na utengamavu wake haupatikaniwi katika hivyo tulivyovitaja, bali hupatikaniwa katika kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa sababu yeye mtukufu ndiye mtoaji, ndiye mwenye kuzuia, ndiye mwenye kuleta manufaa na kuleta madhara. Huu ulimwengu tunaoishi ndani yake wote unanyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unakatazika kwa makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha maswahaba, vile vile atufundisha na sisi tuwe ni wenye kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye kila jambo, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya lolote, Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo wa kudhuru mtu na kumletea mtu manufaa. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Ibnu Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Ibnu Abbas asema, jua ya kwamba Mtume anaambia Ibnu Abbas akimnasihi na akimpa mafunzo ya kumjenga imani yake, akimwambia wa'lam, na ujue, anna al-ummata, ya kuwa umma, lau ijtama'at, utakusanyika, ala an yanfa'uka bishay'in, ukupe uweze kunufaisha kwa chochote kile, lam yanfa'uka, hauwezi kukusaidia na kukupatia manufaa, illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Mwenyezi Mungu akiwa amekuandikia upate yale manufaa kutoka kwa watu, basi yale manufaa yatakufikia. Na lau umma utakusanyika, kwa lengo na kutaka kukudhuru, basi hautaweza kukudhuru kwa chochote isipokuwa yale madhara ambayo Mwenyezi Mungu ameandika ya kufikie. Rufi'atil aqlamu, kalamu zimeinuliwa, wajaffati suhufu, na karatasi zimekauka. Yani kumaanisha kwamba Tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawaandikia waja wake mambo yote ya manufaa vile vile na ya madhara. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi. Kwa hivyo kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumweka Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako ukiwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya yote, jambo hili vile vile linakuwa ni sababu ya utengamavu wa moyo na kuimarika kwake katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tatu ama kiigizo cha tatu ambacho ni sababu ya moyo kuimarika kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupata utengamavu ni tasfiyatul qalbi minash shahawati wadhunub, ni kusafisha moyo dhidi ya matamaniwa na madhambi, kwa sababu moyo ambao una maradhi unakuwa mbali sana na kuweza kupata utengamavu wake. Moyo ambao una maradhi ya shaka na matamaniwa na una maradhi ya chuki na husda, una maradhi ya kiburi na maradhi ya majivuno na maradhi ya kukata tamaa kupata rehma ya Mwenyezi Mungu, basi moyo wa aina hii hauwezi kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hauwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa majina yake na sifa zake, wala si moyo ambao ni katika nyoyo ambazo ni njema, wala ni katika nyoyo zilizokuwa salama. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anaitaka moyo wake kupata utengamavu, basi awe mbali na maradhi haya tuliyoyataja na ausafishe moyo wake na hayo maradhi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi qawlihi ta'ala, amesema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wa thiyabaka fatahhir, Suratul Mudaththir aya 4. Wanazuoni wenye kufasiri Qur'ani katika wale waliotangulia na waliokuja baada yao wanasema kwamba aya hii inamaanisha kwamba neno lililotajwa na Mwenyezi Mungu thiyabaka hapa linakusudiwa moyo. Wa thiyabaka fatahir, maana yake na moyo wako usafishe. Ibnul Qayyim akituelezea zaidi na kutuwekea wazi kuhusu maradhi Yafikia moyo, asema kwamba alqalbu ya'taridhuhu maradhani, moyo unafikiwa na maradhi ya sampuli mbili. Maradhi haya yakiingia kwenye moyo kisawasawa zake, basi ule moyo wa ule mja unakuwa ni sababu ya kuangamia kwake na kufa kabisa. Na maradhi hayo yenyewe ni maradhi ya matamaniwa na maradhi ya shaka. Na maradhi haya ya aina mbili ndiyo chanzo cha maradhi ya viumbe, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaponya mwenyewe. Lakini watu wengi wanasumbuliwa na wanahangaishwa na maradhi aina mbili, maradhi ya matamaniwa na maradhi ya shaka. Na bila shaka matamaniwa wakati anapoingia katika moyo wa mwanadamu na kuweza kuutawala ule moyo wake, basi huwa ni sababu ya kuingia doa leusi katika moyo, na hukaribia lile doa kuwa kubwa na kuendelea kuwa kubwa mpaka likafikia ule moyo kuwa mweusi kabisa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha moyo wa aina hiyo, asema kwamba alqalbu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifananisha huo moyo akisema kwamba huo moyo katika hali ya imani yake, katika hali ya kujengeka kiimani, unakuwa kama jiwe laini ambalo liko safi kabisa, jiwe laini leupe ambalo liko safi kabisa. Lakini yule ambaye anayekwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wake unakuwa ni kama chombo kilicho kuwa kimeinamishwa, yani hakuna jambo lolote la kheri linaloingia katika moyo huo. Huo moyo unakuwa ukiingiwa na doa leusi huwa kuna na weupe, lakini kila yale matamaniwa yakiendelea na yale madhambi yakiendelea katika ule moyo, basi ule weupe unakwenda kumalizika kidogo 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 mpaka giza linakuja kufinika ule moyo. Basi moyo kama huo huwa ni moyo ambao hauingii jambo lolote la kheri, na huwa ni moyo uliochanganyikiwa na mambo, hauwezi kuona jambo Jema ukaweza kuamrisha, wala hauwezi kuona jambo baya ukaweza kukataza. Na moyo wa aina huu ni moyo ambao mbaya sana, ambayo umekaribia kuangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema kwamba bal rana, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sivyo hivyo, hapana, bali moyo wao umefinikwa na yale maovu ambayo wanayoyachuma, yale maovu ambayo wanayoyafanya. Madhambi yanazidi, dhambi juu ya dhambi, kosa juu ya kosa, mpaka ule moyo unakuwa ni wenye kupofuka na unakufa kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, akasema hapana, lakini yalifika nyoyoni mwao yale waliokuwa wakiyachuma. Hii ni aya iko kwenye Suratul Mutaffifin aya ya 14. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kuhusu usafi wa nyoyo na dhidi ya maradhi yake, akasema alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu moyo uliokuwa bora, alipoulizwa kuhusu bora wa mtu, mbora wa mtu, alisema kila aliyekuwa ni makhmum wa moyo na msema kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, lamma suila an afdali nas, alipoulizwa kuhusu mbora wa mtu, qala, akasema kullu makhmumi alqalbi saduqul lisan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kila mtu aliyekuwa ni makhmum wa moyo na msemaji kweli. Masahaba wakasema msema kweli tunamfahamu, je, huyu makhmumu wa moyo ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mcha Mungu. Sifa yake ni mcha Mungu, ni msafi, hana dhambi wala uovu, wala hafanyi chuki, husda. Wakasema ni nani anayefuata baada ya hapo, ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema ni wale wanaochukia dunia na kupenda akhera. Wakasema hatumjui mwingine isipokuwa ni Abu Rafi. Abu Rafi mtumwa aliyepewa uhuru na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye aliyekuwa ana sifa iliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema ni nani anayemfuatia huyo Abu Rafi? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, Muumini mwenye tabia njema. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah. Mwenye kutaka moyo wake uwe mzuri, basi ajiepushe na maradhi haya moyoni mwake na ayaondoshe kabisa. Ibnul Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema kuhusu kauli ya Allah, na zisafishe nguo zako, asema kwamba wafasiri wengi waliotangulia na waliokuja baada ya wao wanarai kuwa maana ya nguo hapa ni moyo. Ibnul Qayyim asema moyo hutatizwa na maradhi mawili yanayoshambulia, yakisha udhabiti, matokeo yake ni maangamizo yake na mauti yake. Hayo ni maradhi ya matamanio na maradhi ya dhana na shaka. Kwa hivyo hicho ndicho chanzo cha maradhi ya viumbe, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaponya. Kiegezo cha nne cha kufanya mwanadamu moyo wake kutengenea na kuwa mzuri na kuwa umeimarika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhikrullahi wa tilawatul Quran, ni kumtaja Mwenyezi Mungu na kusoma Qurani. Al-insanu mukawwanu min jasadin wa ruh, mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba akiwa ana mwili na roho, na ili mwanadamu aishi vizuri na maisha yake yaendelee, bila shaka ni lazima aupatie mwili wake na roho yake vitu ambavyo vitakuwa ni sababu ya yeye kupata maisha na kuweza kuishi. Aljasadu yahtaju at-ta'ama washaraba liyahya, mwili unahitajia vyakula na vinywaji ili upate kuishi. Waruh tahya bihayati alqalbi, na roho vile vile inapata maisha kuweza kuishi kwa kuwa moyo uko na uhai. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule mja ambaye anamtaja Mola wake, anayemkumbuka Mola wake. Walladhi la yadhkuru, na yule ambaye hamtaji kamwe Mola wake, hamkumbuki kamwe Mola wake. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mithlu lhayi walmayiti, ni kama mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekufa. Hadithi hii imetolewa na Imamu Bukhari. Kwa hivyo fahayatu lqalbi waruhi bidhikri llahi bilqulubi wallisan, kule moyo kupata uhai na roho vile vile ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyoyo na kwa ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma lilmu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi na pozo kumponyesha yaliyomo vifuani na uongofu na rehema kwa waumini.
Suratu Yunus aya ya 57. Kwa hivyo falquranu shifaun qulub, Qurani ni tiba ya nyoyo na ni dawa yake, ambayo yenye kutibu nyoyo. Ni kwamba lau moyo utakosa tiba ya Qur'ani, basi bila shaka moyo utakuwa ni wenye kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja Qur'ani kwa jina la ruh kwa sababu lianna bihi tahya alqulubi, kwa sababu nyoyo za watu zinapata uhai, zinaweza kuishi kwa sababu ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamuongoa tumtakaye katika waja wetu. Suratu Shura aya 52. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Suratu Shura aya 52. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja athari ya Qur'ani na athari ya kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyoyo za waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika waumini ni wale ambao, innamal mu'minuna, hakika ya waumini wale ambao idha dhukira Allahu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinajawa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya zake kwa wao, zadatuhum imanan, imani zao zina kuwa ni zenye kuzidi na kuongezeka, na zinakuwa ni zenye kupanda juu kabisa. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao mlezi wanamtegemea. Sura Al-Anfal aya ya pili. Al-khabi'atu saliha. Al-khabi'atu saliha ni ibada njema ambayo mtu huwa anaifanya kwa siri bila ya kujulikana na mtu yote. Hiya ta'atun muayyana taqumu biha, ni ibada fulani ambayo unaifanya unaitekeleza. La ya'lamu biha ahadun illa Allah, hakuna yoyote mwenye kuijua ibada hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka ibada hiyo ina athari kubwa ya kutengeneza moyo wa Muislamu, na vile vile ina thawabu kubwa na malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, In tubdu sadaqati fani'imma hiya, mukidhihirisha sadaka basi ni jambo zuri. Wa in tukhfuha, na mukizificha, wa tuutuha alfuqaraa, na mukawapatia maskini, fahuwa khairun lakum, basi ni bora kwenu nyinyi. Wa yukaffiru ankum min sayyiatikum, na Mwenyezi Mungu atawafutieni madhambi yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale munayoyafanya ni mjuzi. Hakika ibada inayotekelezwa kwa siri ni dalili kubwa ya imani ya mja kwa Mola wake, na ni dalili kubwa ya ikhlasi ya mja kwa Mola wake, na ni sababu kubwa ambayo inayopelekea yule mja kuwa ni mwenye kutengeneza moyo wake kwa kuitekeleza ibada ya siri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja sifa za wale watu ambao wanane waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watafunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli chochote ambacho kitaweza kumfinika mtu isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun dhakara Allaha khaliya, na mtu aliyemtaja Mwenyezi Mungu khaliya, akiwa peke yake, fafadat ainahu, basi macho yake yakamiminika machozi. Wa rajulun dhakara Allaha khaliya, na mtu aliyemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, amekaa mahala, akiwa lengo la kukaa mahala pale au sehemu ile ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa lengo lake ni aonekane na Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali ile kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawa ni mwenye kumiminikwa na machozi, basi mtu kama huyu atakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaofinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansabin wa jamalin, na mtu mwingine ni yule aliyeitwa na mwanamke mwenye cheo na mwenye uzuri. Faqala inni akhafu Allaha, akasema mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun, na mtu mwingine, tasaddaqa bisadaqatin, akatoa sadaka, fa akhfaha, akawa ni mwenye kuificha hiyo sadaka, fafadat ainahu, basi afwan, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, yani ile sadaka anaoitoa akawa ni mwenye kuificha isionekane na mtu yote, mpaka Yani katika hali ya kuificha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mpaka ule mkono wa kushoto usiwe ni wenye kujua kile kilichotolewa na mkono wa kulia. Muttafaqun alayhi. Wayaqul, na Mtume anasema vile vile, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiya an-naqiya al-khafiya, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja attaqiya, mwenye kumwogopa, mwenye sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annaqiya, mwenye sifa ya usafi wa roho, aliyekuwa na roho safi, moyo uliokuwa msafi, yani dhidi ya madhambi. Alkhafiya, mwenye kujificha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhrajahu Muslim. Kwa hivyo, famin ahammi ma yuslihu alqalba, katika mambo ambayo ni muhimu zaidi yanayotengeneza moyo wa mwanadamu, wayuthbituhu, na yanayothibitisha moyo wa mwanadamu, kufanya ule moyo wa mwanadamu kuwa na msimamo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taatu sirri, ni kufanya ibada ya siri. Fahiya ba'idatun 'anir riyai wan nifaq, ibada anayoitekeleza mja kwa siri huwa inakuwa mbali na mtu kujionyesha na unafiki. Na ibada hiyo inayotekelezwa katika hali hiyo, dalilu ikhlasin wa sidq, ni dalili ya mja kuwa na ikhlas na kuwa na ukweli. La yastati'uha kadhibun wala munafiqun, mtu ambaye ana sifa ya uongo, kuwa si mkweli, na ana sifa ya unafiki, basi hawezi kutekeleza ibada wakati anapokuwa peke yake, kwa sababu mtu ambaye ni mwongo na ni mnafiki huwa apenda sana kufanya ibada mbele ya watu wakati akiwa na wenzake, ili kuonyesha kwamba yeye ni mkweli na ili kuonyesha kwamba yeye si mnafiki. Lakini ikiwa kutekeleza ibada peke yake, basi huwa hawezi kulifanya hilo, kwa sababu yeye huwa hana msimamo wa ukweli. Ibnul Qayyim asema adh-dhunubu al-khafiyat, madhambi ya anayofanya mtu akiwa peke yake, asema asbabu lintikasat, ni sababu za mtu kurudi nyuma katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha msimamo wa sawa na kufanya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adh-dhunubu al-khafiyat, madhambi ya mtu anoyafanya akiwa ni peke yake, basi asbabu lintikasat, Ni katika miongoni mwa sababu za mtu kurudi nyuma na kuacha yale ya khairi anayoyafanya. Wa ibadatul khafa, na ibada ya mtu kuitekeleza akiwa peke yake, haonekani na mtu yote, aslu thabat, ndiyo kichovu na ndiyo msingi na chanzo cha mtu kuwa na msimamo katika kufanya mambo ya kheri. Wa ala hadha harasa as-sahaba was-salafu as-salih ala ikhfa'i a'malihim an a'yuni an-nasi khawfan min an yufsidaha ar-riya'u taqarruban ila Allah. Na kwa sababu hii masahaba walifanya bidii sana, walifanya juhudi sana, na vile vile wale wema waliokuja baada ya masahaba walifanya bidii ya hali ya juu katika kuficha matendo yao wasionekane na watu. Kwa nini walikuwa ni wenye kufanya hayo? Kwa sababu kuogopea zile ibada wanazozitekeleza isiwe zikafikiwa na kuonekana na watu wakakosa kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakifanya hivyo taqarruban ila Allah Ta'ala, watekeleza ibada kwa siri, wanakuwa mbali na macho ya watu, na kufanya hivyo ilikuwa wanafanya kwa ajili ya kuepuka wasionekane na watu, wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika imekuja kupokelewa kutoka kwa Zubair bin al-Awwam radhiallahu anhu annahu qala, Zubair bin al-Awwam asema katika kuhimiza na kusisitiza ibada ya siri, asema man istataa minkum an yakuna lahu khib'un min amalin salihin falyaf'al, mwenye kuweza kuwa na tendo ambalo atalitekeleza kwa hali ya siri, asiwe ni mwenye kuonekana na watu, basi afanye. Yoyote ambaye ataweza kuitekeleza ibada, kufanya amali njema, tendo jema kwa hali ya siri, asionekane na watu, basi falyafaal, afanye hivyo. Hakika wema waliotangulia walikuwa wakifanya matendo mema kwa namna ya kuepukana na kuonekana na watu, wakijificha mpaka mtu anafanya amal bila kujulikana na watu wake wa nyumbani, bibi yake hamjui wala watoto wake hawajui. Alikuwa Ali bin al-Hussein rahimahullah, Ali bin al-Hussein, Mwenyezi Mungu amrahamu, yahmilu al-khubza bil-layl, alikuwa akibeba mkate wakati wa usiku, ala dhahrihi, juu ya mgongo wake, yatba'u bihi almasakina fi dhulma, alikuwa akifuata wale maskini katika giza la usiku. Beba mkate atafuta maskini katika giza la usiku, usiku wa kiza anaotafuta kuwapatia mkate. Na alikuwa akisema inna sadaqata fi llaili, hakika ya ibada ya sadaqa inayofanywa wakati wa usiku, tutfiu ghadaba rabbi, inazima hasira za Mwenyezi Mungu mlezi Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kupitia aya tuliyoisoma na hadithi tuliyoisoma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba na mashekh na wajawema waliotangulia, tumeona umuhimu wa kutekeleza ibada kwa siri kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ya inayofanywa kwa siri inaweza kuwa kasalatin fi jawfi llail, inaweza kuwa ni ibada ya swala inayoswaliwa wakati wa usiku, wannasu niyamun, na hali ya watu wakiwa wamelala. Mtu anaswali usiku hali ya watu wakiwa wamelala. Au siyami yaumin shadidi lharri, au mtu kufunga siku ambayo jua lake kali sana. Bainama amatu nnasi muftiruna, wakiwa watu wengine hawakufunga ni wenye kula. Na waqad takunu alkhabi'atu saliha, yaweza kuwa ibada inayotekelezwa kwa hali ya siri, qada hawaiji almuslimina min adhuafa walajizina walmasakini, ni mtu kutekeleza haja za watu maskini na wasiojiweza, kutekeleza haja zao, kuwafanyia mambo yao. Na kuwa ibada inayotekelezwa kwa siri, amalun qalbiyun, ni tendo la moyo, mahdhun la yumkinu yutalli'u alayhi illa fatira alqalbi wa khaliqah, yani ni ibada ambayo ni ya moyoni, hakuna mwenye kuijua isipokuwa yeye muumbaji subhanahu wa ta'ala aliyeumba moyo. Kwa hivyo ibada yote ambayo mja ataitekeleza katika miongoni mwa ibada au ataitekeleza kwa siri bila kujulikania na yote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ibada inakuwa sababu ya mtu kupata utengamavu wa moyo na kusafisha moyo wake na imani yake kuwa juu kabisa. Na yatakana kila Muislamu, kila mu'min afanye bidii awe ni mwenye kuitekeleza ibada ya siri. Jambo la sita ni mujahadatu nafs Yani mtu kupigana na nafsi yake. Min asbabi alhaja lihadhihi almujahada anna an-nufusa jubilat wa zuyyina laha kathirun min ash-shahawat, ni kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinazoonyesha umuhimu wa mtu kupigana na nafsi yake ni kwamba nafsi zimeumbiwa kuwa ni zenye kupambiwa na shahawa nyingi sana. Kwa hivyo moyo ukiziona zile shahawat, matamaniwa, basi moyo unakuwa ni wenye kuelekea na unasahau kabisa kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwa unasahau ya kuwa kwamba yale matamaniwa ambayo ameyaona mwenye kumpatia ni Mwenyezi Mungu, mwenye kupeana hayo aliyoyaona Subhanahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi wal fiddati wal khayli almusawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u alhayati dunya. Mwanadamu amepambiwa kupenda matamaniwa, katika kupenda wanawake na watoto na mali na wanyama na mashamba, kila aina ya mali. Yani nafsi ya mwanadamu huwa inapambiwa matamanio hayo na huwa ni yenye kuvutiwa na matamanio hayo. Lakini yote hayo ni katika starehe za dunia, na yote hayo mwenye kuwapatia waja wake na kuwaruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mu'min apambane na nafsi yake katika kuielekeza katika yale ya kumfanya yeye kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiwe ni mwenye kuvutiwa na mambo hayo akawa ni mwenye kusahau yale ambayo aliombiwa nayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo nyoyo, falqulubu tahtaju limujahadatin wa sabrin wa inaya, nyoyo zinahitajia kupambana nazo na kuvumilia na kuzielekeza katika yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tasiru alqulubu ala ma yuridu alinsanu biyusrin wa suhula, wala nyoyo haziwezi kwenda katika yale ambayo kwamba mwanadamu anayoyataka katika ya kheri, hayaendi kwa usahali na wepesi. Idh la budda min almujahada, ni lazima mwanadamu afanye juhudi ya hali ya juu katika kupambana na ule moyo wake na kuelekeza katika pale anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwaisul Qarni rahimahullahu asema, idha qumta fad'u Allah, wakati unaposimama kufanya ibada muombe Mwenyezi Mungu, An yusliha laka qalbaka wa niyataka, autengeze moyo wako na nia yako. Falan tualija shay'an ashadda alayka minhuma, hutapambana na kitu ambacho kitakuwa ni kitu chenye kukutia dhiki na shida kuliko kupambana na moyo wako na nia yako. Kupambana na moyo wako katika kuelekeza katika yale ambayo yatakuwa ni sababu kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na kuielekeza nia yako katika kutaka yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake wakiwa ni wenye kufanya ibada kwa ikhlas. Hakika nafsi bitabiatiha, kwa maumbile yake, tansa, inakuwa ni yenye kusahau, wataghfalu, na inakuwa ni yenye kughafilika, watanharifu, na inakuwa ni yenye kuondoka katika ule usawa na haki, watahidu anil manhaj, na inakuwa ni yenye kutoka katika ile njia ya sawa. Lakini bimujahadatiha tahtadi, lakini katika kupambana nayo ile nafsi na kupambana nayo ule moyo unakuwa ni wenye kuongoka. Wa hadha wa'dun min Allahi, na hii ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi qawlihi tabaraka wa ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, hakika wale ambao wanaofanya bidii katika mambo yetu, basi bila shaka tutawaongoza katika njia zetu. Al-Ankabut aya 69. Basi mtu yoyote, faman jahada li salahi qalbihi, mtu yoyote mwenye kufanya bidii na mwenye kupambana nafsi yake ili kupata utengamavu wa moyo wake, hadahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamuongoza, lisalahiha, kwenye utengamavu wake. Fahuwa alhadi almuin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza, ndiye mwenye kusaidia. Sababu ya sita ya kupata utengamavu wa moyo, mujalasatu salihin, ni kukaa na waja wema. Yahtaju alqalbu lisalahihi ila adami alghafla walinshighali bidunya, moyo unahitajia ili kupata utengamavu wake, ila adami alghaflati walinshighali bidunya, kutoghafilika na kutoshughulika na dunia. Wa mujalasati man ghafila an dhikrin yunsi dhikrahu, na kukaa na yule ambaye ameghafilika, amesahau kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa ni sababu ya mwanadamu vile vile kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwa ni sababu ya mtu kuacha moyo wake kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule mtu kukaa na waja wema. Wayasluhu alqalbu waddinu biljulusi ma'a salihina, moyo unapata utengamavu wake na dini vile vile, biljulusi ma'a salihina, kukaa na wale waja wema.